Petro, Yakobo na Yohana waliingia ndani ya chombo, wakakesha, hawakupata kule baharini. Mara Yesu.
Halo, halo watoto wazuri, ni wakati mwingine tena mzuri ambao tunapenda kukukaribisha katika kile kipindi chetu kizuri cha lesoni juma hili. Najua utakuwa umemiss na ulikuwa na hamu ya kupata somo la kwanza. Ndiyo, nikukaribisha kutoka hapo ambako siku zote umezoea kumfuatilia Anco Dash. Najua kutoka pale Mombasa, pale Nairobi, Kenya, kule Kigoma. Watoto wote mmekuwa mkibarikiwa na kipindi chetu kizuri. Haya basi, kabla ya yote nikukaribishe kwa ajili ya ombi. Tunakwenda kwa zile hatua zetu, si ndio? Haya, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Funga macho yako tuombe. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Tunaomba utufundishe neno lako. Amina. Wow, wow, wow. Somo lililopita tulijifunza kisa kizuri sana. Bila shaka unakikumbuka, kilikuwa ni mtoto wa Sara. Tuliona hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Ndiyo, sasa karibu tena katika somo letu la kwanza lenye kichwa cha somo kinachosema chakula cha asubuhi kando ya bahari. Ndiyo, sisi tumezoea kwenda kwa vitendo, eh? Haya, hebu twende, fanya, nyanyua mkono wako kama vile unakula. Sema chakula. Hebu lala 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 lala. Alafu unaamka sema cha asubuhi kando ya bahari. Wow, turudie tena. Kichwa cha somo kinasema chakula cha asubuhi kando ya bahari. Hicho ni kichwa cha somo. Ndiyo, fungu letu lile la kukariri linatoka kitabu cha Waefeso sura ya 4. Hebu naomba nione namba 4, 4. Wow, wow, wow. Mstari wa 32 nalo linasema iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Ndiyo, hakikisha una vitu viwili vyenye kufanana. Leo Anco Dash niko na kalamu hapa mbili. Mmeziona eh? Hii ya kwanza na hii ya pili. Ili tukariri fungu letu kwa uzuri, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, utapaswa useme hili fungu la ukariri ukimpatia rafiki yako kitu kimoja. Huenda ni ndizi, huenda ni pipi, huenda ni Biblia au chochote, viwe viwili. Twende tukariri fungu letu la kukariri. Nalo linasema iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Waefeso 4 mstari wa 32. Wow. Ndugu mzazi pamoja na mwalimu, hakikisha ya kwamba unamsaidia mtoto wako kuelewa tunapaswa kuwa wafadhili, kuwasaidia watu wengine. Hivyo basi tunapaswa kutoa tulivyo navyo kuwapatia watu wengine. Lakini mambo ya kuzingatia katika somo letu mpaka kufika mwisho wa mwezi huu, yako mambo hapa. Jambo la kwanza, msaidie mtoto wako kujua ya kwamba Yesu alionyesha upendo kwa rafiki zake. Tunapowasaidia watu wengine, huko ni kuonesha upendo. Jambo la pili, ajisikie na atamani kuonyesha upendo kwa rafiki zake. Ndiyo, ni wajibu wetu kama watoto wa Kristo kusaidia marafiki zetu. Huenda ni huko shuleni, unaweza ukampatia chochote ulicho nacho rafiki yako. Na jambo la mwisho nasema kuonesha kuwa ameelewa kwa kumsaidia rafiki yake. Ndiyo, mpaka kufika mwisho wa somo letu hili, mtoto huo unaweza kusaidia. Ndiyo, nitatamani kupokea taarifa yako kupitia namba zinazopita katika kiambaza chako hapo. Umesaidia watoto wangapi au umefanya nini, si ndio eh? Wow, basi Mungu na akubariki sana. Somo letu hili la kwanza, mzazi andaa vitu vifuatavyo. Na katika sehemu yetu ya kwanza, basi hakikisha umetengeneza boti au mtumbwi.
Mtumbwi huu tutautumia katika somo letu. Yes. Lakini jambo la pili, hakikisha umetengeneza neti ndogo kwa ajili ya kukamatia vipepeo, si ndio eh? Kama Kaira. Yeah. Na jambo la tatu, uwe na neti kubwa kwa ajili ya samaki. Ndiyo, twende katika kisa chetu kifupi. Ndiyo, Kaila ni mtoto mdogo, ndiyo, ambaye anapenda vipepeo, na ili kuwapata vipepeo ametengenezewa kineti kidogo kizuri na wazazi wake. Ndiyo, mara baada ya hapo, kwa kisa hiki cha Kaira, kisa hiki kinatukumbusha wapi? Kwenye Biblia. Kama kawaida yetu, katika Biblia kuna kisa cha marafiki wengine. Huyu rafiki alikuwa anaitwa Petro. Hebu sema Petro. Wow, Petro. Ukifuatilia katika lesoni yako, utaona Petro na marafiki zake ilipofika jioni wakaingia baharini. Ndiyo, walikuwa ndani ya mtumbwi kama ambavyo unaweza kuona katika kielelezo chetu hicho. Ndiyo, wakaingia ndani ya mtumbwi, lakini pia walikuwa na nyavu, nao walikwenda kwa ajili ya kuvua samaki. Basi usiku mzima ule wamehangaika, wamehangaika, wametupa nyavu huku, wametupa nyavu kule. Oh, lakini mpaka kunaenda kupambazuka asubuhi, jua linapoanza kuonekana. Katika lesoni yako, na hata wewe ambaye huna, unaweza ukatumia hii ambayo niko nayo hapa Anco Dash, unaweza ukaona jua linachomoza asubuhi. Ndiyo, linapochomoza hilo jua, ukweli walikuwa wamechoka, wanapiga miayo. Mtoto ukiamka sio unapiga miayo na kujinyosha. Tujikumbushe kichwa cha somo letu la kwanza, nalo linasema chakula cha asubuhi kando ya bahari. Wow, fungu letu la kukariri linasemaje mtoto? Tujikumbushe kwa pamoja. Na kusubiri. Chukua kama ni peni zako mbili, au ni pipi, au ni vitabu viwili, au Biblia. Haya, twende tukariri kwa pamoja. Anasemaje? Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Wow. Jipigie kofi moja. Pap. Safi sana. Ndiyo, kulipokuwa kuna pambazuka, Petro alikuwa amechoka na hata hakuwa na samaki tena, lakini kwa mbali anasikia sauti na anaona mtu anamuita. Hebu jaribu kumwita mtu kwa mbali. Mwite, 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 mwite. Petro anasikia na marafiki zake anamwambia, "He, tunasikia mtu anakuita Petro. Unamfahamu?" Anasema, hapana, mimi hata simfahamu. Lakini sauti inaendelea kumwita Petro, Petro, Petro. Ndiyo. Petro akatazama yule mtu alikuwa kando ya bahari, naye akawauliza, mmepata samaki? Ha, eti mtoto, ungekuwa ni wewe Petro ungejibuje? Wakati unajua usiku mzima Petro hajapata samaki, ungejibuje? Hana samaki. Ndiyo, hata Petro na marafiki zake hawakuwa na samaki. Hata wengine waliokuwa katika ule mtumbwi hawakuwa na samaki pia. Unaweza kutazama katika kielelezo chetu hicho jinsi ambavyo Petro alikuwa amechoka na marafiki zake na wamekosa samaki. Yule mtu aliwasihi tena akamwambia, sikilizeni, tupeni nyavu zenu upande wa pili. Nadhani bila shaka walikuwa na wasiwasi, lakini wakasema anyway, huyu mtu kasema hebu na tutupe nyavu zetu baharini. Oh, usisahau hili ni somo sehemu ya kwanza. Ndiyo, walipotupa baharini, unajua ni kitu gani kilichoendelea? Alafu ujue ni asubuhi sasa, kumepambazuka, na kawaida samaki huwa wanavuliwa wakati wa usiku, sio wakati wa mchana. Unadhani walipata samaki au ilikuwaje? Usikose sehemu ya ngapi? Sehemu ya pili ya kipindi chako kizuri cha lesoni juma hili. Wewe mtoto ambaye unatufuatilia, ziko kazi za mikono ambazo tutazifanya, na hata ukiwa hapo nyumbani unaweza ukafanya pia.
Kutumia namba hiyo ambayo inaonekana katika kiambaza chako ya 0764008091 Anco Dash, nitakutumia kazi za mikono. Mungu na akubariki mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Petro, Yakobo na Yohana waliingia ndani ya chombo, wakakesha, hawakupata kule baharini. Mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea kule baharini. Mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea, mara Yesu.